Bana, inakuwaje guys, hii hapa ni Beyond TV Online ndugu janja pro. Bana, leo ni siku moja amazing sana. Niko na mshikaji hapo tunapiga naye story. Ni mshikaji tena ni blaza, au sio? Kwa hiyo yule ambaye subscribe, ku like na ku comment, ningeomba subscribe ili wa kwanza kabisa kupata video yetu kwa wakati. Au sio bwana? Blaza, inakuwaje?
Safi mwana.
Mishe vipi?
Unyama.
Mambo yasemaje blaza?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tuko salama.
Au sio?
Yeah.
Unajua wewe ni mtu ambaye upo una jina hapa kwenye Nyarugusu Camp, labda nisiwe mnafiki. Eh bana, anaitwa Director Tolo Pro Ra, au sio? Labda ongea peke yako.
Kwa majina naitwa Director Tolo, ukipenda niite Rrrr.
Yeah. Au sio?
Toka umetisha sana ya.
Yeah. Brother, vipi kuhusiana na kazi zako, labda kwa siku hizi kazi inaendeleaje?
Kwa siku hizi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kazi sio mbaya.
Yeah.
Sema tulikuwa kwenye marekebisho, tulikuwa tunafanya updating kidogo kulingana na mwaka.
Yeah.
Kwa hiyo ndio tumeenda kumaliza maliza.
Yeah.
Nafikiri mambo yako sawa, tumeupdate tu vitu na nini. Ya, unajua vyombo tumevitumia miaka mingi sana, kwa hiyo lazima tu change.
Yeah.
Yeah.
Vipi hivyo na muda gani kwenye game lako la director blaza?
Mimi na muda mrefu sana.
Yeah.
Nikihesabu hapa almost inaweza kwa kama miaka 9 hivi.
Da, I say.
Yeah.
Kumbe ushakuwa fresh wewe kwenye game.
Yeah, kwenye fresh yeah. Sema sija fresh kwa sababu gani?
Yeah.
Nikisema niko fresh nitakuwa nakosea.
Yeah.
Labda niseme kwamba kinachohitajika hapa ni kupambana na tusirizike. Maana nikisema niko fresh nitaanza kurizika, mwisho siku nitajikuta siendelei na kuwa niko pale pale. Kwa hiyo nikisema nimerizika bado.
Yeah.
Kwa hiyo sijawa fresh, kinachohitajika ni kupambana.
Yeah. Bila shaka brother, umesema tu kama una muda mrefu sana upo kwenye game la director.
Yeah.
Vipi hivi umeshafundisha ngapi kwenye game la director?
Wapo wengi sana nishawafundisha anyway, na wanafunzi wangu wengi wanaishi nje ya hapa kwetu, anyway wako Marekani, Canada, Australia.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hapo kule kuna wanafunzi wengi, lakini pia hapo kuna wanafunzi, lakini kwa muhula huu hapa ninao wanafunzi wanne ndio niko nao kwa sasa hivi, lakini mmoja tayari nimempa nafasi ambaye anaweza kuwa anafanya kazi na mimi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Nimwambia achague kama ataendelea kufanya kazi na mimi aidha
Atachukua nafasi yeah.
ataondoka akafanya naye mambo yake. Akasema basi mimi siwezi kuondoka, nitabaki hapa hapa.
Yeah.
Akasema okay, kawa hivyo yani.
Blaza, na umesema tu kwamba upo na wageni rasmi, sijui ndo wageni tuseme ndo wanafunzi wapya, au sio? Wapo wanne, lakini mmoja ndo tayari ashakuwa perfect kwenye game. Yeah. Sasa vipi ulipataje hao majamaa hadi ikafika hatua ukawa teacher?
Mimi hao walinitafuta wenyewe kwa sababu sikuwa mimi sitangazaji kwamba oh, mkuu mfundisho kwangu mimi ndo najua sana, no.
Yeah. Yeah.
Lakini mtu anaangalia kazi anasema nikipita kwa mimi nitafika mbali sana. Kwa hiyo wanaangaliaga hivyo, wanaona tuna kila sababu za kumtafuta Director Tolo, wanakuja. Na mimi ukweli ni kwamba mimi sinaga mnafiki, nikimfundishaga mtu nafundishaga na roho moja.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo inakuwa iko hivyo.
Bila shaka blaza, mtaani kwetu kuna wale ambao ni mafansi wako wanadai eti kwamba Blaza Tolo aweze kulinganishwa na Director Spy. Ushaona? Sasa hiyo kitu sisi hatuna majibu, lakini kama bahati nzuri siku leo tumekutana, tungependa tujue kitu ambacho kipo public kwenye mashabiki wako wanavyoongea, labda wanakosea au ndio vilivyo.
Mimi nikisema swala la kulinganisha hayo inakuwa sasa ya kwao, sababu huwezi hata ufanye kizuri kiasi gani, huwezi kumlazimisha mtu afanye kitu ambacho yeye hakitaki.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na mdomo kuna muda unaongea na kuna muda unajikuta umekosea. Kwa hiyo siwezi kumlazimisha mtu kumtoa kwenye ukweli wake anaofikiria yeye, nimlete kwenye ukweli wangu mimi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ni kwamba mimi sifanyi kazi za kulinganishwa.
Yeah.
Kila mmoja ana talent yake, kila mmoja anafanya kile anachokiweza.
Yeah.
Ni kwamba hata niwe mkubwa kiasi gani siwezi kumdharau mdogo, kwa sababu na mimi pia nilianza kadogo, nikapanda, nikawa hadi mkubwa.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kila mmoja anapambania ndoto yake, kila mmoja anapambania mafanikio yake.
Yeah.
Kwa hiyo utakisema kama tunalinganishwa, anyway mimi sitakataa, lakini pia mimi ningependa nisiwe nalinganishwa, kwa sababu kulinganishwa sio kuzuri, lakini pia kwenye kulinganishwa ndio kunaleta mafanikio, ndio kunaleta upambanaji kwamba nipambane ule asinifikie, nipambane ule asinizidi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sawa, lakini mimi singependa sana hiyo huko kwenye kulinganishwa, bali huko tu kwenye namna gani ya kufanya kazi mambo yaende sawa.
Yeah. Lakini basi kimtazamo wako wewe kama Tolo ambayo tunakufahamu unafanya kazi kubwa, unajua kufanya kazi.
Yeah. Yeah.
Kimtazamo wako na wewe na Director Spy, Maana mtu aga anajiangalia mwenyewe kwanza, alafu ndo anamwangalia mtu mwingine. Vipi kwenye kazi yako na kazi ya Director Spy, vipi kwa wewe kama wewe? Inaweza kulinganishwa kweli?
Unajua kazi ni kazi bro.
Yeah.
Kikubwa ni soko tu na unataka nini. Unajua kila mmoja na mapigo yake.
Yeah.
Ya, ukija kwa Director Tolo nakwambia Director Tolo ni mkali.
Yeah.
Lakini kuna baadhi ya vitu vinakuwa haviendi sawa.
Yeah.
Ukienda kwake unasema jamani mkali, lakini kwa kina vitu fulani haviendi sawa.
Yeah.
Kwa hiyo wewe mwenyewe utaangalia sasa mimi niende kwa nani niache kwa nani.
I see.
Lakini kweli ni kwamba kazi za moto ziko huko.
Yeah.
Siwezi kusema kwamba ati najitafutia soko au namkashifu mtu mwingine.
Yeah. I see.
Nazungumza kama mimi kwamba mimi niko vizuri na sitawahi kuangushaga msanii yoyote, au msanii mkubwa, msanii mdogo, au mwana gospel, au watu wa kaswida, au watu wa wedding, kitu chochote kile siwezi kukiangusha.
Yeah. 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 Kwa hiyo brother, unaegemea upande gani? Upo au upo kila sehemu?
Mimi nafanya kazi kila sehemu, lakini uzito wangu mimi nakuwa kwenye Bongo Flava.
Bongo Flava yani? Au sio?
Hata gospel pia niko vizuri, lakini vyote niko vizuri kwa sababu director hawezi kuwa na upande mmoja. Kama unajua kushoot music, sasa kwa yeye itakushinda au movie itakushinda, haiwezekani.
Yeah. Ah, sio kweli. Hamna.
Kila kitu niko vizuri ya.
Sasa brother, nafikiri tumeanza mwaka kabisa, na kutokana na uanzaji wa mwaka, vipi mwaka huu umepokea kazi ngapi kwa sasa hivi?
Kwa mulao kazi ni nyingi sana.
Yeah.
Nakaribia kujaza pepo kwa sababu mimi lazima nikuandike kwamba mtu fulani hivi nisije nikapoteza project ya mtu yoyote yule.
Yeah.
Kwa kuja kufanya kazi kwangu naandika kwamba mtu fulani tarehe fulani na tarehe fulani lazima apate kazi yake.
Yeah.
Sasa ile daftari nakaribia kujaa, pepa ile moja nakaribia kujaa mwaka mzima.
I see.
Na maana nishafanya kazi za kutosha. Lakini pia nimekuwa na changamoto kwenye maisha kidogo, kuna vitu vyangu vilikuwa haviendi sawa.
Yeah. Yeah.
Mambo yangu mengi sana yalikuwa hayaendi sawa. Kwa hiyo nikawa nimepunguza spidi, nikawa najitafuta tafuta kwanza niweke vitu sawa. Na kama nilivyowaambia kwamba nimeupdate vitu, nikawa nimesafiri.
Yeah.
Kwa hiyo hapa kuna vitu tunavikamilisha, nikikamilisha ndio nitatulia sasa kwenye game na kazi mtaziona.
I see.
Yeah.
Yeah, blaza, vipi kwa siku wago unafanya kazi ngapi kwa siku wewe kama wewe?
Inategemeana ni kazi gani, lakini official video kazi kubwa ambayo ina malengo kufika mbele.
Yeah.
Kwa siku naweza kutengeneza moja na isishe kabisa.
Au sio?
Yeah.
Bila shaka blaza, ningependa kujua kitu ambacho kipo really. By the way, tumeanza mwaka.
Yeah.
Vipi labda pengine waga unajipeleka mwenyewe au kuna mtu ambaye waga anakusupport?
Kwenye maisha support hazikosi, lakini 100% ni kwamba mimi najibeba mwenyewe, 100% najibeba mwenyewe.
Yeah.
Lakini pia support hazikosagi, wana marafiki, ndugu wanakusupport hata kwa maneno, kwa ushauri kwamba blaza fanya hivi, punguza maneno, fanya kazi.
Yeah. Yeah.
Zile zote ni support. Support sio mtu mpaka akupe hela, support sio mpaka mtu akwambie huyu mtu ni mnafiki, no. Support ni ile mtu anayekuweka moyo na nguvu, anakupatia uwezo wa kufanya kazi. Pia hizo zilinikuta sana hadi kwenye mafanikio, nimechukua tuzo 3 za mwaka jana.
I see.
Kwa hiyo ni support. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba mna support, wapo marafiki zangu wananisupport.
Yeah.
Naweza kuwataja, lakini kwa sasa hivi tawahifadhi kwanza. Yeah.
Yeah, bila shaka blaza, hebu turudi nyuma kidogo.
Yeah.
Umesema tu kama una miaka, yani miaka mingi uko mkazi, au sio?
Yeah.
Ningependa kujua ulianza kazi yako kwenye simu, aidha tu baada hivi kwenye simu, aidha pengine kuna mtu ambaye alikupa tu kamera, bana chukua kamera hapa anza kazi.
Kwanza mimi hichi kitu ninachokifanya ni kitu ambacho kiko kwa talent.
Yeah.
Yaani kwenye family.
Yeah.
Babangu hii alikuwa ni talent yake, babangu ni mpiga picha mzuri sana.
Mm.
Mwaka 2005, 5, 6, 7.
Yeah.
Babangu alikuwa anapiga picha sana, alikuwa photograph.
Yeah.
Pia babangu alikuwa ni doctor, lakini pia babangu alikuwa anafanya kazi za kuchina na sisi sema uchinjaji wa mang'ombe au uuzaji wa nyama.
Yeah.
Babangu alikuwa muuzaji wa nyama, ni muuzaji wa nyama, lakini pia anauza, alikuwa ni doctor hospitalini pale, alikuwa anafanya upande wa operation, wazazi nini.
Yeah. Mm. Yeah.
Ya. Kwa hiyo unakuta babangu akitoka kazini, kama leo kwenda kwenye kazi yake aliyokuwa anaajiriwa na serikali, basi atakuwa kwenye kazi yake ambayo amejiajiri, ambayo ndio ya uchunaji wa nyama, aidha pia atakuwa kwenye upigaji wa picha.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo ile talent ilienda kaenda kaenda, baba kafika akawa mtu mzima, akakua alivyokuwa, na maanisha kwamba anaenda sasa kuzeeka.
Yeah. Au sio?
Sio kila kitu lazima akifanye.
Yeah.
No, kwamba kuna vitu itabidi aviache, apunguze ili mwili uendelee kufanya kazi vizuri. Kwa Kile kitu kilibaki kwenye familia yangu. Mjomba wangu pia alikuwa ni mpiga picha, alikuwa anakaa aliendaga Australia.
Yeah. Yeah.
Kama mnaweza mjua photo kwake kulikuwa kuna gorofa pale yule ni mjomba wangu.
Yeah, naiona. Yeah.
Kwa vitu vyote vimetoka kwa familia yangu. Ina maana mimi nilikuja tu kuchukua vitu ambavyo ni familia nikawa nafanya kazi ya.
Umekopi tu.
Kwa hiyo ndio.
Ah, sasa blaza wenyewe ni washikaji picha tu. Sasa hivi wewe director.
Yeah.
Labda aliyekutichi hadi ukawa director ni nani?
Mimi nili na watu wengi sana kwa sababu kwanza mwanzo nilikuwa na edit na kompyuta.
Yeah.
Ndoto yangu kubwa ilikuwa ni kukaa chini kwenye kufanya mambo ya kompyuta, laptop na nini.
Yeah.
Hata tulikuwa nataka kwenye kukata kuni na mama porini, kupata kuni kichwani.
Yeah. Yeah.
Kwa mamangu kunipa moyo, ananiambia watoto wangu someni tu, Mungu atabariki ipo siku.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo tunatoa kuni hata kama ziko ni nzito kiasi gani, tunatoa porini hadi nyumbani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na nguvu.
Ibane.
Lakini pia mimi nilikuwa nafanya kazi kwenye simu, nilikuwa na shoot kwenye kasimu kangu kadogo hivi.
Yeah. Yeah.
Lakini kwenye edit nilikuwa edit kwenye kompyuta yangu zamani sana, kwa 2010 na ngapi, 19 huko.
Yeah.
2009, you know, 2009 nyuma sana, unaona.
Yeah. Si kitambo sana. Yeah.
Kwa hiyo nilianza kama mdogo 12 ndio nilianza kuingia kwenye mambo. Tundu kaanza 12 nikapanda mpaka hivyo.
Yeah.
Lakini pia ya kwa hiyo alioni inspire sana kwenye kufanya hizi kazi alikuwa ni mwake ni kuna video za Boni Mwaitege zile nilikuwa naangaliaga zamani.
Sasa yeah. Yeah. Yeah.
Mimi nilikuwa najiulizaga sasa watu wanafanyaga aje mpaka huyu mtu atoke hapa ana nguo hii, labda anaganda kwanza pose, anaandaa badilisha nguo na nini.
Yeah. Yeah.
Lakini pia nikawa nafuatilia. Alionipa nguvu sana ya kufanya hizi kazi ni mjomba wangu.
Yeah.
Mjomba wangu kamera yake baada ya kutoka kwenda Ulaya akamuuziaga mshikaji mmoja kule.
Yeah. Yeah.
Huyo mshikaji hiyo kamera akafika, alikuwa haipigi selfie.
Yeah.
Akasema kamera ni
Hey, hapa ni Beyond Vision TV, Dogo Janja Pro kanavyotuona brother Tolo. Tolo.
naam.
Unajua mtaani kwetu bana kuna skendo nyingi sana eti kwamba brother Tolo sasa hivi ana kundi lake, ana lebo yake bana. Hii kitu ni ukweli au ni uzushi tu wa washikaji?
Hicho kitu kwanza ni ukweli.
Yeah.
Mimi nina makundi, sio kundi, nina makundi kama matatu hivi.
I say.
Kuna the CRK family, akiwepo Agoboy, Danny Brown, Matfa, la B White, hao ni watu wangu ambao niko nao.
Yeah. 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 I say.
Lakini pia na msanii binafsi na mbeba anaitwa Nasta Boy, ni msanii wangu.
Yeah.
Lakini pia na wasanii wengine wa kike kama watatu.
Yeah.
Kwa hiyo leo ndio tuko na kazi nao.
Embo wataje.
Pale kuna Madam Teddy, kuna Sabrina, kuna wengine sio majina, sio jamaa tumepachika majina siku hizi mimi bado ni wapi.
Yeah. Yeah.
Ila acha kwanza ni wahifadhi.
I see. Yeah.
Kwa hiyo ndio hivyo, tuko wote tunajaribu kwamba tunataka chomba tu watu kusupport, wawe karibu na status yangu, nafikiri vitu vipya vinakuja
Yeah. Yeah. Sasa Tolo, umesema tu kwamba una wasanii wengi, kundi zipo nyingi kama tatu hivi ndio nimesikia.
blaza. Ya
Sasa blaza, wewe mtu mmoja kundi tatu unapelekaje blaza? Unajua location, vitu vya video nini, licha kwamba wewe ni director sawa, mavazi pia yanahitajika kwenye location.
ndio nimesema
Vipi wote na wamudu au sio?
na mudu wote. Mimi sina hela blaza, lakini akili ndio inatumika kwenye kuamudu.
Yeah. Au sio?
Ni kwamba sio kwa sababu mimi ni director ndio labda nina hela, no, mimi sina hela, mimi ni kijana wa kawaida, tunapambana sawa.
Yeah. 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 Yeah.
Lakini nasema kwamba kwenye kumudu mtu ni support kwanza.
Yeah.
Akili unaweza kuwa na 200,000, kampa 30,000, 30,000, akasukeni, chukua nusu nusu, kanota vazi moja moja.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo na wewe naangalia namna gani ya kutengeneza. Basi mimi nawaweza wote na wamudu, namshukuru Mungu na wote nimewaunganisha kwamba wanajua kwamba hii ni zamu yetu, hii ni zamu yetu.
Yeah.
Kwa mwezi au kwa miezi mitatu nahakikishaga kila kundi imefanya kazi moja au mbili.
Au sio? Vipi sasa hivi hizo label zako tatu zipo tatu, CRA, kundi wanawake, wanawake na huyo jamaa fulani hivi Another boy.
Ya. Wanawake na msanii mwenye anajiita Nasta Boy. Ya.
Sawa. Sasa hivi wana muda gani kwenye game lenyewe?
The CRK tunao miaka 3 na akaunti yetu saizi inaanza kulipa.
Yeah.
Ndio maana najivunia nimepata nguvu ya kuongeza wasanii wengine.
Yeah.
Lakini pia Aso Girls no so Aso Girls no shit.
Oh my God.
Okay.
Yeah.
Ya, Nasta Boy pia channel yake ndio inakaribia karibia, ishaanza kulipa ndo bado bado kidogo, lakini naona tunakaribia kwenye mafanikio.
Yeah. Yeah.
Na hawa wanawake pia ndo bado kwanza tuko chini.
Mnaanza anza.
Tunaanza anza kwenda kachoomba tusapotiwe, tuweke nguvu.
Yeah.
Nafikiri machupa ni makali, mavideo makali bro.
Au sio?
Yaani kwamba video zikianza kutoka mtaenjoy sana.
Yeah. Bana Tolo waga wakosei.
Yeah.
Jamaa ni mtu wa unyama unyama tu sio? Alafu na kundi zake tatu.
Kuna kundi moja inaitwa CCRA Family na kuna mshikaji fulani hivi utamjua ukienda YouTube, au sio?
Yeah.
Alafu kuna mademu fulani bado hapo underground kwenye game wanaomba support zenu mazee, au sio? Sasa ningeomba mashabiki wa kundi zako wote
Ngoja mje kwanza msalimie, mje. Mwai.
kundi wanakuja, au sio? Eh bana, mashabiki wa Beyond Vision TV, nipo na Tolo Pro, mademu wenyewe wanakuja sasa hivi.
Hawa hapo.
Soon tutawaona, au sio bana? Kwa hiyo usichoke sana Dogo Janja Pro, niko na GR nyuma kamera Beyond Vision TV, au sio bana? Mademu wanakuja very soon.
Ya, ni wanne lakini hapa wamekuja kwanza wawili, watajitambulisha tu majina yao, sitaki maswali mengi.
Haina noma baba.
Wajitambulishe tu wasiondoke. Hai, mambo.
Ua.
Poa mzima.
Mzima, anaitwa nani?
Vanessa.
Anaitwa Vanessa Mdee.
Uza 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 uza.
Sawa, dakika moja. Hai, mambo.
Poa.
Kwa majina anaitwa nani?
Sabrina.
Okay, kwa hiyo hao ni watu wangu ambao tuko nao, lakini pia wengine nao wapo, lakini wako kwenye mihangaiko ya kujitafuta kwa niaba ya baadaye tutaingia location.
Yeah.
Yeah.
Labda tuone kidogo.
Haina noma. Hebu shika kwanza wasalimie watu.
Yeah, shika mic. Haya, ni wasabati kidogo.
Sikia.
Njoo pita mbele ya kamera kidogo.
Jamani, hai. Wazima.
Tuko fresh? Eh, tuko fresh.
Hapo kijana wangu sawa. Mpe kijana wangu na pia ongea kidogo. Neno moja kama shabiki.
Mambo zenu mashabiki zangu, kama jinsi mnavyoniona.
Tuko poa. Eh.
Ya, najua nishajitambulisha, sina mengi ya kuongea.
Bado awi.
Mimi naitwa Sabrina.
Au sio?
Okay.
Wewe ni msanii?
Mimi ni msanii ndio.
Msanii wa kundi gani sasa?
Girls Fest.
Hebu nipe kionjo kidogo kama ni msanii.
Je,
Naitwa Beyond Vision TV.
Beyond Vision TV. Okay.
Yeah.
Ni kwamba Beyond Vision TV ni kwamba tu subscribe tu channel yao, ni kwamba kila kitu kinaanza dogo, lakini mwisho wa siku kinakuja kuwa kikubwa.
Yeah.
Semaga mbuyu ulianza kama mboga.
Yeah.
Mbuyu ni kimti fulani hivi kinatoaga matunda makubwa, tunda moja linaweza linafika kama hapa hivi.
Yeah.
Kwa hiyo ukiona linavyoanza linaanza kama mchicha, ni kadogo, lakini mwisho wa siku inakuja kuwa kikubwa ambacho ule mti wake unaweza hata mkautoboa mkajenga nyumba mle ndani.
Yeah. Au sio?
Kwa hiyo tujaribu kujisogeza karibu yao, tuwasupport, tuwasubscribe channel zao kwamba kesho kutwa hizi TV ndio zitakazotupeleka sisi viral.
Yeah. Yeah.
Kwa kwetu karibu nao na tujaribu kuwa support. Hata tu kwa kusupport kwenye kushare, kwenye kucomment ili wajiupdate pia mambo yataenda sawa.
Yeah. Eh bana, unyama hii hapa ni Beyond Vision TV, au sio? Niko na Blaza Tolo Dogo Janja bro, niko na Mr. GR Brand nyuma ya kamera Beyond Vision. Ila ambaye subscribe, like na comment, ni ngomba tu subscribe ili kwanza kabisa kupata kazi kwa wakati, au sio? Bye.
Ciao.